Baada ya kumaliza Al-Imamu Al-Hussein, tuje katika mazazi ya mwanadamu aliyebeba historia ya ushujaa na ikhlasi, ambaye akitambulika kama Abul Fadhl al-Abbas ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ni nani Abul Fadhl al-Abbas? Kwa bwana huyu naomba tujifunze mambo makubwa mawili tu. Jambo la kwanza, tutaka tujifunze historia yake, ibaki katika ufahamu wa kila mwanadamu akimtambua Abul Fadhl al-Abbas ni nani. Jambo la pili, nataka tujifunze jambo ambalo leo limekuwa limekosekana katika jamii yetu, ikhlas. Kufanya jambo ukiwa ni mukhlisan, huna unachotaka isipokuwa radhi za Mungu. Yani ikhlas ni kule kufanya jambo, lengo la kufanya jambo lile ni lile lile lililokusudiwa. Kama watu wa sadaka, basi lengo lako la kutoa sadaka lile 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 lilokusudia Mwenyezi Mungu, kumpa maskini na kupata radhi za Mungu. Hiyo ndio kitendo hicho ndio kinaitwa ikhlas. Leo tutajifunza kwa bwana huyu kitu kinachoitwa ikhlas. Kuna watu wanafanya matendo sio kwa ikhlas, yaani malengo wanaofanyia yale matendo sio yale yaliyokusudiwa. Mtu anatoa sadaka ili aonekane, wakati mwingine mtu anafanya wema ili watu wamuone kwamba ni mwema. Hiyo sio ikhlas. Sasa tujifunze mambo mawili kutoka kwa Abul Fadhl al-Abbas. Jambo la kwanza tutasoma historia yake. Jambo la pili tutajifunza kitu kinachoitwa ikhlas. Fanya jambo ukiwa mukhlisan, malengo ya kufanya jambo lile ni kile kilichokusudiwa na kupata radhi za Mungu. Yani fanya haya mambo mawili. Ukitaka kujua ikhlas ni nini, ufanye matendo yako kwa kutaka mambo mawili, utake malengo na hakuna kitu nyuma ya pazia, na kutaka radhi za Allah pekee. Hiyo ndio inaitwa ikhlas. Lakini ukifanya kinyume na hapo, waswali ili watu waone kwamba waswali, hiyo si ikhlas. Watu wa sadaka ukitangaza ili watu waone kwamba fulani asaidia watu sana, hiyo si ikhlas. Kwa hiyo mambo haya tutajifunza kutoka kwa Abul Fadhl al-Abbas. Kwanza, nani Abul Fadhl al-Abbas? Abul Fadhl al-Abbas ni Abbas ibn Ali ibn Abi Talib alayhimus salam. Jina lake ni Abbas mtoto wa Ali. Mnapozaa watoto wenu waiteni Abbas. Ni katika majina mazuri, majina ya wanadamu waliopita. Hongera kwa kina Abbas, ni majina ya wanadamu waliowahi kupita kwenye historia ya Uislamu. Lau utaelezewa kwa undani, kama unaitwa Abbas utajipiga kifua useme mimi nimeitwa jina. Kwa hiyo huyo ndio Abul Fadhli Abbas, jina lake akitambulika ni Abbas, kisha amepewa kunia Abul Fadhli, na hii ilikuwa ni kawaida kama Abul Hasan, Al-Imamu Zainul Abidin na wengineo, kama Abu Abdullah Al-Imamu Hussein. Kwa hiyo naye akaitwa Abul Fadhli, lakini jina lake ni Abbas ibn Ali ibn Abi Talib. Bwana huyu mama yake ameitwa Ummul Banin Ummul Banin bintu Hizam. Mama huyu kabla ya kuolewa ni Ali ibn Abi Talib alikitambulika kama Fatima katika baadhi ya riwayat, lakini jina lake maarufu ni Ummul Banin. Ni mwanamke aliyekuwa mukhlis, mwanamke aliyetoa watoto wake wote kwa ajili ya kwenda kumtetea Al-Imamu Al-Hussein, mtoto wa mke mwenzie aliyefariki. Kuna mengi ya kujifunza kwa mama huyu, wakati si wake. Atakapofika Ummul Banin tutakuja kueleza, lakini ni mtu aliotoa watoto wake wote, nendeni mkamsaidie kaka yenu, mtoto wa mke mwenzie aliyefariki, mtoto wa Fatima, nendeni mkamsaidie, yule ni kaka yenu. Na watoto wake wakenda wakafa fi sabilillah, kwa kutetea dini, wakimnusuru kaka yao. Mwanamke anatoa watoto wake kwa ajili ya watoto wa mwanamke mwingine. Hii katika jamii zetu ni jambo limepotea sana, taban hatuko huko. Kwa hiyo Ummul Banin bintu Hizam ndiyo mama yake Abul Fadhli al-Abbas. Bwana huyu amezaliwa mwezi 4 au tarehe 4 katika mwezi wa Shaabani mwaka wa 26 Hijiria. Mwezi 4 Shaaban mwaka wa 26 Hijiria katika mji wa Madinatul Munawwara. Hii ni historia fupi ya mazazi ya Abul Fadhli al-Abbas. Ni wasifu mfupi wa Abul Fadhli al-Abbas. Tuna mengi ya kuyaeleza, lakini nataka niwaeleze ikhlas ya bwana huyu aliyokuwa nayo. Ndiyo yule bwana katika vita ya Karbala, wakati al-Imamu Hussein amekwenda kupigana na jeshi la Yazidi bin Muawiya, Abul Fadhl Abbas ndiye aliyekuwa akibeba bendera ya al-Imamu Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi. Katika waraka ulioandikwa na Ubaidullah ibn Ziyad, kwa sababu walikuwa na ujamaa na baadhi ya undugu wanaohusiana na mama yao. Ubaidullah ibn Ziyad akamwambia, tutaka kukupa nusra. Sikiliza maneno, angalia ikhlasi hii, angalia kujitoa huku kwa kipekee, kwamba mimi nataka radhi za Mungu hapa. Awaambia kwamba nyie watoto wa Bani Asad, Bani Kilab, nyie watoto wa Bani Kilab, hebu njooni huku, kwa sababu huku sisi tuna ujamaa wa undugu, mama yenu ni katika kabila la Bani Kilab, njooni huku tutawapa amani. Abul Fadhl al-Abbas akawaambia, amwambia Ubaidullah ibn Ziyad, ngoja ni anakili ya maneno kwa lugha yake nzuri ya Kiarabu, atu'minuna wabnu binti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam la amanata lahu. Maneno mazito haya, ikhlasu ya kipekee. Amwambia Ubaidullah ibn Ziyad, wanipa amani. Jeshi lile lilikuwa likiongozwa na Umar ibn Saad. Amwambia, wataka kunipa amani mimi, watupa amani sisi ambao ni Banu Kilab, wakati mtoto wa binti ya Bwana Mtume hana hiyo amani. Hakuna amani ya hivyo. Angalia ikhlasi wal wafa, ikhlasi ya kipekee mno. Lakini hilo halikutoshi. Sasa watu walipokuwa kiu kimekuwa kali, amebaki yeye peke yake, alikwenda akipigana vita, kuchanja zile mbuga zile, kuchanja ile hali ya kuzingirwa mpaka akafikia kwenye mto Furat. Abul Fadhl Abbas alipofika kwenye mto Furat akataka kunywa maji, akayachota kwa viganja vyake viwili, akayapeleka mdomoni. Kabla hajayanywa anakumbuka kwamba mjukuu wa Bwana Mtume kaka yake hajakunywa maji. Vipi kama mimi nitakunywa maji, Abbas, nitakunywa maji alafu nikafia njiani, ndugu zangu hawajakunywa maji, yani mimi nife nikiwa nimetuliza kiu yangu ya siku tatu, kisha mjukuu wa Bwana Mtume hakunywa maji. Angalia ikhlasi ya kipekee hii. Bwana yule akaiambia nafsi yake kwa maneno ya kimashairi, asema: ya nafsi huni wa min ba'di al-Husaini la takuni, e nafsi yangu, hebu tulizana, baada ya Imam Husaini huwezi ukawepo. Nafsi yangu, unawezaje kunywa maji ya baridi ya kupoa wakati mjukuu wa Bwana Mtume ana kiu kali isiyovumilika? Nafsi imekuja kwa mfumo huo. Bwana yule amfikiria mjukuu wa Bwana Mtume ambaye ni kiongozi wake, ni kaka yake, amfikiria zaidi kuliko anavyoifikiria nafsi yake. Kilichomjia katika akili yake kwamba mimi nikiuawa sijafikisha maji nitakuwa nimekufa tayari, nimepoza kiu, wakati mjukuu wa Bwana Mtume atakufa na kiu. Hicho kitu kamwe hakiwezekani. Maji yale akayarudisha kwa viganja vyake, akachota kwenye kiriba kile. Haya maji kama yatafika basi tutakunywa haya, nitauawa njiani, sote tutakufa na kiu. Hii ndiyo namna ya kipekee ya ikhlas, kufanya jambo moyo wako ukiwa ni mtakasifu kwa malengo ya lile jambo ulilolifanya. Haya mambo mawili tumejifunza kutoka katika mazazi ya Abul Fadhl al-Abbas alayhi salam. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.